Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mara nyingine tena, Apostle Emmanuel Malisa. Dalili zinazoashiria kuwa na jini mahaba kwenye maisha yako, unaonewa ama unateseka na uwepo wa jini mahaba, a spiritual husband au spiritual wife kwenye maisha yako. Sehemu ya kwanza. Somo hili ni somo ambalo litaendelea kwa mfululizo na kutakuwa na maombi mwishoni. Kwa hiyo fuatilia, na kama una tatizo hili basi maombi yatakusaidia na utafunguliwa na utakuwa huru kweli kweli. Pointi namba moja au dalili namba moja ya kwamba una viashiria vya jini mahaba au spiritual husband au spiritual wife kwenye maisha yako: mafarakano katika ndoa, hasa kwa wale ambao wameoa au kuolewa. Ya pili, kushiriki mapenzi kwenye ndoto. Unaota ukiwa unashiriki mapenzi au tendo la ndoa na mwanaume au mwanamke usiyemfahamu mara kwa mara. Na kama pia umeolewa, unakuwa unaichukia ndoa yako. Hiyo ni dalili ya tatu. Dalili ya nne, kuchumbiwa na kuachwa. Kuwa na maamuzi mabaya kwenye maisha au mambo mbalimbali in your life. Kukataliwa na watu wa jinsia tofauti. Kuota ndoto za kutisha. Kuota unaogelea kwenye maji au kwenye mto. Kuota unaogelea mara kwa mara au uko kwenye vilindi vya bahari. Hii ni dalili ya kwamba jini mahaba ameposesi maisha yako. Kuota uingii kwenye siku zako kwa wale wanawake. Siku zako zinabadilika mara kwa mara au zinachukua muda mrefu, unakuwa kama mtu ambaye ni mjamzito. Na hii pia inaweza kusababisha ukawa unaingia kwenye ndoto pia za kuota kwamba wewe ni mjamzito au kuota unanyonyesha. Hizi ni dalili ya kwamba nguvu za giza au jini mahaba wa kiume ama wa kike anatesa maisha yako. Umenielewa? Kuota umebeba watoto mgongoni, hiyo pia ni dalili mojawapo. Au kuota una familia, hujaolewa au hujaoa, lakini unaota una familia, watoto wawili watatu, ni mtu ambaye uko kwenye ndoa tayari. Hiyo pia ni dalili inayoonyesha kwamba wewe unateswa na jini mahaba. Dalili ya 14, kuota unanunua vitu na mwanaume au mwanamke, mko shopping na hujaoa hujaolewa, au umeoa na kuolewa, lakini unayefanya naye shopping kwenye hiyo ndoto sio mumeo au sio mkeo. Hiyo ni dalili ya kwamba wewe tayari unamilikiwa na jini mahaba wa kiume au wa kike. Kuota unalala na wanaume kitandani au wanawake kitandani, hiyo ni dalili ya kwamba tayari katika ulimwengu wa roho jini mahaba anakumiliki. Umenielewa? Umechumbiwa lakini mchumba wako, hiyo ni dalili ya ngapi? Ya 16. Umechumbiwa au umechumbiwa lakini mchumba wako anakuchukia bila sababu. Umenielewa? Lakini dalili ya 17, matatizo makubwa ya uzazi, fungus, uvimbe, ikiwa inamaanisha fibroid. Fibroid kwa mtu yeyote ambaye ana vimbe kwenye kizazi au fibroid, zinaitwa fibroid, hiyo ni dalili ya kwamba jini mahaba ameaffect maisha yako au uko kwenye kifungo cha jini mahaba, unahitaji kufunguliwa. Lakini pia umeolewa na umebeba mimba, lakini mimba zinaharibika mara kwa mara. Umeelewa? Na hii ni baada tu ya kuota umelala na mwanaume katika ndoto au umelala na mwanaume katika ndoto, unaamka asubuhi au unachukua muda mfupi, mimba inaharibika. Ni kwamba jini mahaba hataki uwe na watoto physically. Umenielewa? Hiyo ni dalili ya kwamba jini mahaba yuko kwenye maisha yako. Kuota unafunga ndoa sehemu mbaya, sehemu mbaya. Umeota ndoto unafunga ndoa sehemu mbaya, chafu. Hii ni pia kuonyesha kwamba jini mahaba yuko kwenye maisha yako. Kujutia ndoa yako mara kwa mara, yaani umeolewa lakini unajuta kuolewa, unajuta kuolewa, unajuta kuingia kwenye mahusiano ya ndoa na mwanamke uliye naye au mwanaume uliye naye.
Namna pekee ya kuweza kuepuka kushambuliwa na nguvu za giza. Unawezaje kuepuka kushambuliwa na jini mahaba wa kiume ama wa kike? Jambo la kwanza, uwe na mahusiano mazuri na Yesu Kristo. Kama hujaokoka, mpe Yesu maisha yako kuanzia leo, kwa sababu sio tu hivyo, tutakapoendelea na mfululizo, somo hili linaendelea, na nimekupa dalili 20 za kwanza kwamba una jini mahaba ambaye anatesa maisha yako. Nitakupa tena dalili zingine 20 zinazoonyesha kwamba unashambuliwa na nguvu za giza, hasa jini mahaba wa kiume na wa kike kwenye maisha yako. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, uwe msomaji wa neno la Mungu, Biblia. Jambo la tatu, uwe muombaji mzuri, na unaposoma neno la Mungu uwe unalifuatilia na kulishika. Sio tu kuwa na mahusiano na Kristo, lakini soma neno na uwe mtu wa Biblia. Na leo nakupa andiko moja ambalo litakusaidia. Zaburi ya 91 yote uwe unaisoma kabla hujalala na unapoamka. Soma Zaburi ya 91. Kwa nini? Kwa sababu Zaburi ya 91 ni moja ya zaburi ya ulinzi kwenye maisha yako. Dhambi ama wingi wa makosa au wingi wa dhambi huwa unapunguza utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Utukufu wa Mungu manake ulinzi wa Mungu kwenye maisha yako. Sasa ili ulinzi wa Mungu uwe kwenye maisha yako na uongezeke, ni vizuri kujitenga na mabaya ili kutokufungua milango ya adui kwenye maisha yako inayoweza kuleta mashambulizi au kujiungamanisha au kuwa chini ya vita au kushambuliwa na nguvu za giza, hasa jini mahaba. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 91, aketie mahali pasiri pa juu, pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake mwenye enzi. Nitasema na Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Mstari wa 3 unasema, maana yeye ataniokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni ya rebuyo. Mstari wa 4 anasema, kwa manyoya yake atanifunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake na ngao na kigao utakuwa kwenye maisha yako. Nataka niombe na wewe ambaye umekuwa ukiteswa na nguvu za giza, umekuwa ukiota uko chini ya influence ya jini mahaba. Mara kwa mara umekuwa ukiota ama umekuwa ukishiriki tendo la ndoa na mtu unayemjua ama usiyemjua kwenye ndoto mara kwa mara. Hii ni dalili ya kwamba huyu jini mahaba wa kike ama wa kiume anatesa maisha yako. Fuatana na mimi katika maombi haya. Sema, E Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu na kunisamehe. Takasa uovu wangu, takasa makosa yangu. Leo ninaweka ushirika na wewe katika maisha yangu. Uniondolee kila kifungo na kila nguvu za giza zinazotesa maisha yangu, maana imeandikwa, kwa kupigwa kwako mimi ni mzima. Lakini leo ninapokea mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na kila aina ya nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, Shetani, kuanzia leo ninakukataa na kazi zako zote na mambo yako yote. E Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na andika jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo, amen. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya mtu anayenitazama sahihi na anasumbuliwa na jini mahaba, vifungo kutoka katika kambi ya adui, kwa mamlaka ulionipa ninaviteketeza, ninavikata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila roho yoyote ambayo imesababishwa kuleta uharibifu kwenye maisha yako, kwenye mahusiano yako, kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako, leo ninavivunja kwa jina la Yesu. Natangaza kufunguliwa. Ewe jini mahaba, achia mtu huyu, achia roho yake, achia ndoa yake, achia mahusiano yake, achia afya yake, in the mighty name of Jesus. Natangaza uhuru, natangaza kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Nataka nikuambia kwamba wewe uko huru, naendelea kusoma Zaburi ya 91 kila wakati, na kama umeokoka basi nikutangazia kwamba Kristo Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usirudi tena kutenda dhambi. Na kama umebarikiwa na maombi haya, unaweza kuachilia na kujiungamanisha na sadaka yako kwenye namba ya M-Pesa ya 0743010082, na kama una Tigo Pesa ni 0657010082. Fuatilia mfululizo wa somo hili katika hatua zingine 20 au dalili zingine 20 za kuonyesha kwamba uko chini ya jini mahaba wa kike ama wa kiume. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa Apostle Emmanuel Malisa. Tukutane katika mfululizo ujao. Amen, amen and shalom, shalom.